Hello everyone, naitwa April, I'm a classic videographer and nimeuploadia hii video is the last footage ya CCTV ofisi yake, na unaona hapa kuna majamaa wawili wamekuja kwa ofisi yake, wamempiga, wamevunja vitu, wamechukua kamera, wamechukua Moha Classic mwenyewe, he's now missing. Nimemtafuta simpati, I had to report this to the police. They referred me to a DCI. The DCI is currently going on with the investigations. Na ameniambia ametrack mahali anaweza kuwa amefichwa, so I'm waiting for the response. Na kesho hopefully tutampata maybe by the help of those officers. Tunaamini tutampata na akiwa poa vile alikuwa. But these guys, I think they trying to harass him. So I wasn't the one recording those videos. Na wamechukua channel. He is the only one who had the password and I. So naona hapo ameupload. I'm thinking of changing that password ya hiyo account ya YouTube channel. Juu it's not right for them to be accessing it. Actually, the last video nilishoot Moha ilikuwa this video, walikuwa na these two guys. Vile nimeona hapo kwa CCTV footage, they were the same guys. Walikuwa hapo na ule msichana fulani anaitwa Lily asking Moha to do some cocaine business. And this guy came, this is the guy with the black jacket, came, kukakuwa na misunderstanding. They even tried to fight with this other guy called Mendoza. They had an argument, then the meeting yenye walikuwa nayo ikaisha, wakaachana. So I don't understand wamekuja aje tena this guy called Paps na Mendoza ndio wamekujia Moha kwa nyumba na wakampiga na wakavuruga vitu kwa nyumba. Actually, I'm so confused. Na hizo ndio vitu nimereport kwa DCI, kwa askari wakanirefer DCI. So I'm confused at the moment. Sielewi, but I'm actually trying to figure it out. Yes, that's what is so confusing. We just hope for the best for my bro. Yeah, thank you. Thank you.